Moja kwa moja kutoka katika studio zetu za Columbia, South Carolina pamoja na studio za Washington DC. Tunaungana na mtangazaji wetu kutoka katika mji wa Dar es Salaam, Tanzania, anatuletea matokeo ya uchaguzi wa kura za maoni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Eric Martin, karibu.
Naam, asante sana pamoja na kutoka hapa nchini Marekani. Hapa jijini Dar es Salaam, joto la uchaguzi linazidi kupamba moto, na leo tarehe 20 na kesho tarehe 21 matokeo ya kura za maoni yameanza kutangazwa katika baadhi ya majimbo mbalimbali hapa nchini Tanzania, na tumeshuhudia mchakato mkubwa hususan Nzega pale mjini ambapo Mheshimiwa Hussein Bashe ameweza kupata asilimia kubwa zaidi ya kura 367, lakini vile vile tumeshuhudia Ismani William Lukuvi zaidi ya kura 453, lakini kubwa zaidi leo lilikuwa ni swala la Kigamboni ambapo alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alikuwa ametia nia kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kuweza kugombania nafasi ya ubunge ama kuomba ridhaa kupitishwa na chama chake. Lakini kumbuka kwamba jimbo hili alikuwepo pia mwana CCM mwingine aliyewahi kuwa naibu waziri wa mambo ya naibu waziri wa afya Dr. Faustin Ndugulile, na mchakato ulikuwa ukipambwa sana katika vyombo vya habari na ukizungumzwa sana katika mitandao ya kijamii kwamba huenda Makonda amekwenda kumtoa Dr. Faustin Ndugulile. Hatimaye leo majira ya jioni kura zikapigwa na hatimaye kura zikahesabiwa na Dr. Faustin Ndugulile akaibuka na ushindi wa kura 190 dhidi ya 122 alizozipata Paul Makonda. Wengi walikuwa wakihoji na wakiuliza kwa nini Makonda amekwenda katika jimbo la Kigamboni? Kwa nini sio Kibamba ambapo kulikuwa jimbo hili tunaweza tukasema lipo empty baada ya aliyekuwa mbunge wa jimbo hili John Mnyika kuliachia jimbo hili. Kwa hiyo ni maswali ambayo yanaulizwa sana na sasa hivi katika mitandao ya kijamii kama ambavyo unafahamu Watanzania shughuli ni pevu kwenye mitandao ya kijamii inaendelea, wengi wakifurahi, wengi wakinung'unika, lakini mchakato bado upo kwa sababu kuna hatua zingine za chama ambazo zinakwenda na huenda yakatokea mabadiliko ama kile ambacho wanasema kwamba mwana kulipata, mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Yep.
Hebu tuelezee kidogo mchakato mzima na jinsi kura zilivyohesabiwa, zilikuwa zikihesabiwa kivipi? Hebu wataarifu wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa kipindi hiki cha leo.
Bila shaka kwa mwaka huu kuna utofauti mkubwa sana, na mapema leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli alitoa kauli ya kwamba wakati zoezi la kura za maoni linakwenda kufanyika, basi zoezi lifanyike kwa uwazi na uhuru na vyombo vya habari viweze kuonesha. Na hii imetoa picha tofauti sana na miaka ya nyuma na kuonesha ukuaji wa demokrasia na kujiamini kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na atakayepata amepata na atakayekosa amekosa. Kwa kama mtu atapata 0 basi aonekane amepata 0, kama mtu amepata 2 ndicho ambacho yeye amekipanga. Kwa hiyo leo hii tumeshuhudia Paul Makonda akiwa na kura zake, Faustin Ndugulile akiwa na kura zake, wao wenyewe katika mchakato na live katika vyombo vya habari. Kwa hiyo mwisho wa siku hakuna manunguniko kama ambayo tulikuwa tukishuhudia katika kipindi cha nyuma kwamba huenda katika vyumba vya kuhesabia kura kuna manuva yanafanyika. Awamu hii haiko hivyo.
Tukirudi hapo katika kuhesabu kura na kuonyeshwa hapo kwa hapo kupitia katika mitandao yetu ya jamii, unaweza kutuambia au wewe ni mtazamo wako kwamba katika uchaguzi mkuu sasa utakaofanyika mwezi wa 10, unafikiria tume ya uchaguzi itaweka wazi au itatoa kuruhusu waandishi wa habari waingie katika vyumba vya kuhesabia kura na kuonyesha wazi kabisa wagombea wakihesabu kura zao kama tulivyojionea siku hii ya leo?
Hayo ni matamanio ambayo yameanza kuhitajika kwa hivi sasa hapa nchini Tanzania, na si tu Tanzania, Afrika Mashariki na mataifa mengine yamekuwa akizungumza kile ambacho kimeruhusiwa na mwenyekiti wa CCM basi kiruhusiwe pia na katika uchaguzi mkuu, ili kusiwe kuna manunguniko. Kama ambavyo unafahamu, katika chaguzi mbalimbali ambazo zimewahi kufanyika, kumekuwa kuna manunguniko mengi sana, hususan kutoka vyama vya upinzani, wakidai kwamba wameonewa ama wameibiwa kura ama wamepokwa ushindi wao. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni njia nzuri, lakini ikaimarisha pia ukuaji wa demokrasia, namna ambavyo Tanzania ilikuwa ikitajwa kwamba labda kuna uminywaji wa demokrasia, uhuru wa watu kuchagua viongozi. Kwa hiyo vitu hivi vinaweza vikasaidia kwa kiasi kikubwa sana, lakini kwa sasa mimi kwa mtazamo wangu na maoni yangu binafsi, sina majibu ya kusema hili linaweza likatokea Oktoba 25 ama haliwezi likatokea Oktoba 25, ila ni kilio cha watu wengi wakihitaji at least Oktoba 25 mchakato huu ambao umepitishwa ndani ya Chama cha Mapinduzi basi uende ukafanyike katika uchaguzi mkuu, ili kila Mtanzania ajue Dr. Patrick alipata kura 20, Eric alipata kura 15, kwa huyu ndio mshindi halali. Na vitu hivi vinaweza vikaepuka yale masuala ya kwenda mahakamani, maandamano, machafuko katika nchi zetu za Kiafrika.
Maandamano, machafuko katika nchi zetu za Kiafrika, tunaweza tukazungumzia kwamba katika mchakato huu ambao tumeuona siku ya leo katika jimbo la Kigamboni pamoja na kule Mbeya mjini, matokeo yakihesabiwa kwa wazi, unafikiri kwamba hilo linaweza likazuia au kuondoa rushwa katika uchaguzi huu wa mwaka 2020 katika nchi yetu ya Tanzania ambayo inajivunia kwa amani na utulivu toka tupate uhuru mwaka 1961? Hebu tuchambulie kwa kifupi kabisa.
Naam, bila shaka inaweza likasaidia kwa kiasi kikubwa sana, lakini mapambano dhidi ya rushwa kuelekea uchaguzi mkuu ni makubwa sana, na tulishuhudia miezi takriban miwili iliyopita mpaka hivi sasa viongozi kadhaa wakiwemo viongozi ama watiania wa Chama cha Mapinduzi CCM wakikamatwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa hapa nchini Tanzania ya TAKUKURU dhidi ya kuonesha nia ya kutaka kutoa rushwa, kuwahonga watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeanza kuona kile ambacho kinafanywa mpaka hivi sasa, na inaweza ikasaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kukiwa kuna demokrasia namna hiyo, ina maana kwamba watu kwanza wataogopa kutoa rushwa. Kwa hiyo watu wataenda kutokana na kile ambacho wewe unajielezea, wewe ni nani, unataka kufanya nini, unataka kulisaidiaje taifa, ndipo watu waamue kwamba yes, Eric ana uwezo kutokana na kile ambacho amejielezea na amejinadi, basi tumpe nafasi. Na hiki kinaweza kikasaidia kuwapata viongozi bora na si bora tu viongozi.
Hebu tuelekee katika jimbo la Kawe hapo mjini Dar es Salaam, katika jiji la Dar es Salaam. Huko kuna vuguvugu kubwa sana kama tunavyopata hizi habari kupitia katika vyombo vya habari mbalimbali. Hebu tuambie kuna nini huko katika jimbo la Kawe?
Zaidi ya watiania 100 na wametiania katika jimbo la Kawe, na kubwa zaidi watu walikuwa wakijiuliza kwa nini asilimia kubwa ya viongozi ambao wametiania katika jimbo la Kawe imekuwa ni kubwa zaidi ukilinganisha na maeneo mengine. Je, ni kwa sababu ya Mheshimiwa Halima Mdee, labda wanataka kumng'oa Mheshimiwa Halima Mdee, ama unaona kwamba kuna vitu ambavyo havifanyiki katika jimbo la Kawe, ama kuna wepesi katika jimbo la Kawe? Lakini watu ambao wanazungumziwa hususan katika Chama cha Mapinduzi, ukiangalia 2015 alikuwepo Kipi Warioba ambaye alipigwa kikumbo na Mheshimiwa Halima Mdee, na kubwa zaidi unaangalia aina ya watu ambao walikuwa wakidili nao. Nazungumzia makundi mawili. Kundi la kwanza ni vijana ambao wapo mtaani, lakini upande wa pili tunazungumzia upande wa Mbezi Chini, Mbezi Beach katika jimbo hilo la Kawe. Lakini upande huu wa juu ambapo kuna Kawe yenyewe, kuna Tangi Bovu, kuna Boko, kuna vijana wengi sana hususan hao wa bodaboda. Kwa hiyo inahitaji pia nguvu na ushawishi mkubwa ambao una uwezo wa kuufanya ili kuweza kuendana na vijana. Kwa hiyo hii ni nafasi, na watu wengi wanamtaja Mchungaji Gwajima, wanamtaja pia Mashinji, wanamtaja pia viongozi kadha wa kadha, lakini hao ndio ambao wanapewa nafasi kubwa. Lakini yote kwa yote tusubirie hatima ya kesho tarehe 21 tujue ni nani ambaye ataiwakilisha CCM katika jimbo la Kawe.
Huyu Masinji alikuwa ni katibu mkuu taifa Chadema na kule aliondoka akarudi CCM. Unafikiri ana uwezo wa kuweza kupambana na aliyekuwa mbunge au mgombea wa kiti cha ubunge kupitia Chadema Halima Mdee?
Yote kwa yote kutokea, lakini kubwa zaidi ni kwamba yeyote atakayepitishwa kati ya watiania zaidi ya 100 baada ya mchakato kumalizika, wote wanaungana kwa pamoja na kushambulia katika kuhakikisha kwamba wanapata ushindi. Kwa hiyo ndiyo sifa ambayo inaonekana, lakini ili CCM ipate ushindi inabidi imchague mtu mwenye ushawishi mkubwa sana katika siku ya kesho tarehe 21 ili kuhakikisha kwamba wanalikomboa jimbo la Kawe, la sivyo jimbo hilo linaweza likabaki kwa upande wa upinzani kutokana na muonekano na hali halisi ya jimbo la Kawe.
Je, Askofu Gwajima anaweza kukusanya kijiji na kuwavuta watu wengi kuja kumpigia kura kama akichaguliwa kesho na kupitishwa na kamati mbalimbali za CCM kwenda kupambana na Halima Mdee? Mtazamo wako uko vipi hapo?
Kwa maoni yangu binafsi, watu wengi wamemtaja kama kwenye mitandao ya kijamii watu wanamzungumza licha ya mchungaji kwamba ni mtu wa kuliamsha dude. Kwa hiyo akitengeneza influence kubwa sana upande wa vijana, namna ambavyo alikuwa akipambana na baadhi ya mafisadi katika kueleza ukweli, katika kukosoa. Na unakumbuka katika kipindi cha nyuma alikuwa ni mtu ambaye anaikosoa sana serikali kutokana na vile vitu ambavyo alikuwa anaviona kwamba haviendi sawa. Kwa hiyo hii ni moja kati ya vitu ambavyo endapo Chama cha Mapinduzi katika matokeo ya kura za maoni wakampitisha, inaweza akaleta ushindani mkubwa sana kwa Mheshimiwa Halima Mdee katika jimbo la Kawe. Lakini mchakato wa Kawe si wa kuutabiri, ni kusubiri Oktoba 25 nani atakayeibuka ushindi, kwa sababu ni ngoma nzito isiyotabirika.
Ngoma nzito isiyotabirika.
Sawa sawa. Labda tumshukuru kwanza Eric Martin kutoka, ni mchambuzi wa mambo ya kisiasa kutoka all the way kule Dar-es-Salaam. Ni swali ambalo nataka nikuulize kwamba tunataka kujua nani mnogeshaji katika uchaguzi, mchakato mzima ambao unaoendelea sasa hivi kwa Chama cha Mapinduzi. Alafu pia tukija kwa kura za maoni kwa jimbo la Kikwajuni, tumemwona Engineer Hamad Masauni ameshinda kwa kishindo. Hili unalizungumzaje kwa ambao wanatutizama ndani ya Swahili TV Online?
Tunapomzungumzia Injinia Masauni, tunamzungumzia ni naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi hapa nchini Tanzania. Ni kiongozi ambaye amekuwa na uzoefu na ni kiongozi ambaye amepitia michakato mingi. Kama tunavyofahamu ya kwamba alikuwa ni mmoja kati ya viongozi 31 ambao walitia nia ya kutaka kuchaguliwa kuwania tiketi ya kupeperusha bendera ya CCM pale visiwani Zanzibar. Lakini tukirudi katika historia, ni kiongozi ambaye amekumbana na misukosuko na ni mpole ambaye anajua ni namna gani ya kuweza kuikabili. Tunakumbuka katika sakata lake la umri wakati anataka kugombania UVCCM na baadaye alipotolewa akaja akagombania ubunge na akashinda. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye ana unyenyekevu na anatambua thamani yake na namna ambavyo ameingia katika mchakato wa kutaka kuwania nafasi ya urais. Hicho ndicho ambacho tunaweza tukakitaja kwamba kimempa ushindi mkubwa sana, na kutokana na historia yake kutokuwa na kashfa katika kipindi cha uongozi wa serikali ya JPM, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo inaweza ikawa imempa nafasi kubwa sana ya yeye kujiweka katika nafasi nzuri. Mwanzoni nilizungumza kwamba watu wengi huwa wanatia nia hususan ya kugombania ubunge ama kugombania urais ili kujitengenezea nafasi zingine, aidha katika awamu hii au katika awamu nyingine. Kwa hiyo jina la Injinia Masauni limetajwa sana katika nafasi za kuwania urais upande wa Zanzibar kupitia CCM, lakini hakuingia katika nafasi zile za tatu bora, na hii imempa nafasi kubwa sana na huenda akaiwakilisha vizuri sana Zanzibar katika nafasi ambayo ameipata kwa hivi sasa.
Mnogeshani ni nani kwenye mchakato huu mzima ambao unaendelea kwa mchakato huu
Upande wa kunogesha mambo
ukiangalia jimbo la Kigamboni pamoja na jimbo ambalo pale.
Bila shaka kuna vituko vingi. Kuna mtiania mmoja wa CCM upande wa Kilimanjaro, kule Moshi. Yeye alisema kwamba endapo atachaguliwa kuwania nafasi, basi atatamani mambo ya kiasili yarejeshwe, watu wasafiri kwa ungo hivyo. Kwa hiyo vionjo ni vingi sana huku.
Yaani vionjo vionjo.
Hebu turudi katika jimbo la Bumbuli kule Tanga. Tumeona kwamba aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais January Makamba, tulimsikia katika vyombo vya habari ya kwamba yeye siasa basi, lakini amerudi tena kutiania kugombea ubunge katika jimbo la Bumbuli na kushinda kwa kishindo zaidi ya kura 600.
Yeah.
Wewe fikiri ni kipi kilimfanya wakati ule kuzungumzia kwamba siasa basi, na leo amerudi tena katika ulingo wa siasa?
Wanasema atakachokiongea mwanasiasa ni sawasawa na akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Si kila kitu ambacho atakiongea mwanasiasa kuelekea uchaguzi mkuu ukakiamini. Hizi ni mbinu tu ambazo mara nyingi huwa wanazitumia, na hata ukiangalia aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alisema mimi sitagombea, watu wananitajataja tu kwamba nataka kugombea. Kwa hiyo ni mbinu za kisiasa ambazo mara nyingi watu wanazitumia na kuangalia, je, ni nani ambaye anakuja kushindana na mimi kwa hivi sasa? Kwa unaweza ukafahamu ni washindani gani ambao wanakuja, washindani gani ambao wanajitokeza katika kuhakikisha kwamba wanapambana pamoja na wewe. Kwa hiyo bila shaka ni mbinu za kisiasa na ameweza kuwini mchezo, na licha tu ya kasoro chache chache, ni kiongozi mzuri. Amedumu katika serikali ya awamu ya 4 chini ya Dr. Mrisho Kikwete na serikali ya JPM. Kwa hiyo ni kiongozi mwenye uzoefu mkubwa anayefahamu mambo mengi ya muungano, lakini vile vile tunakumbuka nafasi ambayo alikuwa akifanya chini ya Jakaya Mrisho Kikwete.
Tukirudi mkoani Mbeya, Harrison Mwakyembe ambaye ndiyo mkuu au amepewa ridhaa, alikuwa na ridhaa katika vyombo vya habari, utamaduni na michezo, tumemwona amekuwa mshindi wa pili katika jimbo la Kyela. Hebu tufafanulie ni kitu gani kilimkuta huko au ni kwa nini amepata matokeo hayo kama mshindi wa pili badala ya mshindi wa kwanza.
Na kama nilivyosema awali kwamba matokeo ya kura za maoni hayamaanishi ya kwamba mtu ambaye ameongoza basi ndiyo mtu ambaye moja kwa moja anakwenda kuwakilisha jimbo katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. Bado kuna nafasi ambayo vikao vya chama vitapitia jina moja baada ya lingine, na labda niwakumbushe tu watazamaji wa Swahili Villa TV, siku chache zilizopita Mheshimiwa Rais aligusia swala la Ndumbaro ambaye alikuwa ni mshindi wa tatu ama wa nne katika mchakato wa kumpata kiongozi hususan katika nafasi ya ubunge, lakini kutokana na sifa za wale ambao wanakwenda kuwakilisha wana sifa gani? Kwa hiyo kamati ilikaa na akapitishwa mtu mwingine. Kwa hiyo yote kwa yote yanaweza yakatokea, na si jambo la ni sana. Unaweza kaangalia kwa sababu mpaka sasa hivi wataangalia, je, kuna kiongozi ambaye alitumia rushwa? Kuna vyombo ambavyo vitakuwa vinachunguza mpaka sasa. Je, kulikuwa kuna kasoro zozote ambazo zilijitokeza? Kwa hiyo hata hawa ambao wamepita hivi sasa wasianze kushangilia, kwa sababu lolote linaweza likatokea, mtu akaja akakatwa panga, shangaa kiwiliwili na kichwa vyote vimegawanyika.
That's right.
Asante sana Eric kwa kutupatia muda wako, kwa kutuletea moja kwa moja kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Kwa muktasari tu, ni nini kinachoendelea katika chaguzi hizi za mwanzo kabisa kupitia Chama cha Mapinduzi kijulikanacho kama CCM. Abdul Shatir kutoka studio zetu za Washington DC.
Muda unatupa mkono. Kwa kumalizia tu Eric, kesho tuna nini?
Naam, kesho tutaangazia matokeo ya jimbo la Kawe, lakini tuwaahidi tu watazamaji wa Swahili Villa TV kwamba huenda pia tukapata nafasi ya kumtafuta Halima Mdee kuzungumza naye, lakini vile vile tukapata nafasi ya wiki hii pia kuzungumza na Mheshimiwa Lazaro Nyalandu pamoja na Mheshimiwa Membe ili kuona mchakato huo, kwa sababu kuna jambo kubwa ambalo halijazungumzwa hususan katika upinzani. Inatajwa kwamba Kuna dalili zinaonyeshwa ama watu wakizungumza. Sasa tunataka kujua, je, ni hisia zao kwamba Membe kama anaonekana kumpigia chapuo sana Tundu Lissu kuliko viongozi wengine kuelekea muungano wa umoja kati ya Chadema na ACT. Je, endapo halitatokea hilo, nini kitatokea? Je, kama endapo ACT na Chadema watabaki katika vyama vyao na kila mmoja kupeperusha bendera yake, nini kitatokea katika uchaguzi mkuu? Ikitajwa ACT kwamba huenda ndio kikawa chama kikuu cha upinzani hapo baadaye baada ya uchaguzi mkuu.
Wow. Wow.
Asante sana, asante sana Eric kwa kuletea utangulizi huo.
Wow.
Kwa hiyo ndugu zetu, ndugu watangazaji, ndugu wasikilizaji wa kipindi hiki na wasikilizaji wa kipindi hiki, asanteni sana. Eric, asante sana kwa kuongea nasi moja kwa moja kutoka katika jiji la Dar-es-Salaam. Abou Shatry,
Nashukuru sana Eric kwa kujiunga nasi kwenye Swahili TV Online kutoka hapo Washington DC. Mimi ni mtangazaji wenu Abou Shatry kutoka all the way hapa hapa Washington DC. Nashukuru sana.
asante sana.
Asante.